Pande, mi kuna kitu kidogo nilitaka nikwambie. Nilikuwa na kitu kidogo nilitaka nikupe.
Angalia namna na mimi ndio maana hapa na ukapa uwanja, angalia namna uweza kusaidiana. Sielewa. Unatetemeka wewe. Sasa ndugu zangu, niambie kitu kimoja. Hii si haipo kisheria, ila nimelifanya kama mzazi. Tunaelewana? Tunaelewana? Na nimesema kwa sababu nyinyi bado ni wachanga, nyinyi bado ni wadogo. Ushanielewa? Sasa nataka niwaambie kitu kimoja. Wewe yule mtu ajafa bali kazimia. Unatoa macho kama vitunguu. Hii usione kama umepona. Ila imetoka taarifa kwamba hajakata bali alikuwa kazimia kwa muda. Sasa mtu aliyezimia ina maana yake si kwamba kapona, muda wote anaweza kukatwa. Bado uko katika issue ya kesi. Na wewe ndio ulibeba kitofa. Ipita tunazo. Bwana John ulibeba kitofa ukaangalia uchogo uko wapi ukapiga ti.
Ona wabaya wanadamu wabaya.
Sio unielewa? Kwa hii kisheria nataka niwasaidie kisheria ilivyokaa hii. Hii ni kesi ambayo ni mtu aliyezamiria kuua. Kwa maana yake ukifika mahakamani au ukifika katika vyombo vya sheria nje na hapa, ni kwamba hii inaitwa robbery. Robbery ni mauaji. Ina maana wewe upo nusu kuua nusu kuacha. Ina maana ulizamiria kuua. Iko hivi, hapa bado hujapona. Tukikuhitaji muda wowote, dakika yoyote, inabidi uwasili kituoni.
Sawa afande.
Tupeane ushirikiano. Ukikosa sikubebi wewe peke yako, nambeba na mkeo. Wewe unakupeleka polisi, mkeo unajua unampeleka wapi. Tumeelewana?
Sawa.
Oh, ya nini tutoane roho?
Kisasi cha Nunda. Kisasi cha Nunda.
Nyakindiku.
Alo, nani wewe?
Njoo nje.
Alo baba, vipi? Mbona wagonga hodi tena watumia nguvu kama kilikili vile? Kunani?
Nyakindiku nimemkuta.
Wewe ulizaliwa au ulidondoshwa wewe? Una wakubwa kwenu? Eh? Wenyewe wasema salamu maneno ya busara, wafika hapa salamu hakuna. Watumia mlango wa watu wagonga kama huu usinge kwa geti leo usingeingia nao. Alafu wauliza tu, Nyakindiku nimemkuta. Toa salamu kwanza.
Si umeona mume wangu? Unaambiwa siku zote unapooa mwanamke wako ndo anakuwa ndo kumsikiliza siku zote. Sasa wewe mimi muda ule nakushauri uende nyumbani, umeng'ang'ana tu umeng'ang'ana. Haya, tunachukulia leo mfano ndo Nunda amepona. Je, angekufa wewe ungekuwa katika hali gani wewe unavyojiona penye hapo? Si ungefia jela?
Ni kweli mke wangu. Unajua sometimes sijui upotofu wa mawazo. Alafu ulikuwa unaniambia vitu vya msingi sana lakini nilikukaripia mke wangu. Yaani kama ningejua hayo yote asingetokea. Lakini bado najiuliza Nunda ameponaje ponaje?
Kama imekuuma nenda polisi. Afu nimekuja hapa sitaki maneno mengi, sitaki ngolo wanje. Wewe ni mtu mzima mzee. Sitaki nikuvunjie heshima.
Wewe waumwa.
Nimekuuliza tena. Nyakindiku nimemkuta. Full stop.
Ah. Leo kwanza umekuja leo kama mwana Apollo vile. Mbona unatembea na tochi hivi muda wote? Uko mgodini? Umefanza nini hapo? Kwema huko ulikotoka kweli? Haya, Nyakindiku wamtafuta wamuulizia hivyo, sura umeikunja, utadhani labda umetoka kupuliza moto au vicheche vimekulukia. Kunani? Amefanza nini huyo Nyakindiku? He? Au mwapigana huko? Maana nakuona wewe hapa tena hali ya wasee nzuri sasa, mwenzako akakuotea ndonga hizi mbili. Wapasuka. Wapelekwa tena hospitali washonwa nyuzi 28 ndani, 32 nje, si ndio?
Hivi mzee mbona unajitoa akili? Mbona nimekuuliza swali rahisi tu afu swali jepesi? Kwa nini unataka mambo yawe mengi? Nimekuuliza Nyakindiku yupo au hayupo? Jibu ni moja, yupo au hayupo. Mbona unaleta Uswahili? Oh mzee, mimi mwenyewe Mswahili. Bablai kama hujui. Iangalie kwanza hii mbovu wenyewe.
Sasa basi kama hutaki tena Uswahili, labda na mimi sasa nikupeleke kwenye uzungu. What's your problem? Why are you asking about Nyakindiku here?
Sasa mwambie Nyakindiku, hii siku ya leo sitaki ipite. Kabla ya masaa 24 hayajakatika, nataka yeye ndo anitafute mimi. Tunaelewana? Niangalie mimi unapoongea na mimi.
Nimekuelewa baba.
Wewe unataka pasopa?
Ah, nimekuelewa.
Acha tuletane pasopa.
Nimekuelewa kweli.
Kisasi cha nunda.
Vidole kama zile stiki za kuchomelea, akigusa basikia kabisa grrr, ngoma yaingia. Grrr, ngoma yaingia. Grrr, ngoma yaingia. Sasa Nyakindiku amfanza nini yule baba?
Sasa John mpenzi wangu, hapo sisi tushukuru tu Mungu kwamba hili jambo limepita salama, wewe umesalimika katika hilo swala la mauaji. Tufunike kombe, mwanaharamu apite, tufanye mambo mengine.
Sema mke wangu una akili sana, ningekusikia tangu mwanzo hayo yote asingetokea.
Sawa, mimi nimekuelewa mume wangu. Sasa hapa cha msingi mimi nikushauri tu, saizi tuwekeze tu muda wetu kwenye biashara yetu hapa. Yaani kwa mfano saizi hapa ukichukua hela tukajaze hili genge, maisha yetu yatatuendea kweli aro. Na nikwambie kitu, mimi umenioa ili nije hapa kuishi maisha mazuri ya furaha, ninepeane. Siku nikondesha mimi kama mjusi. Sijui unanielewa?
Usijali mke wangu, kwanza nikachukue pikipiki nikachukue vitu hapa nilete. Usijali.
Aha!
Ho, ho, ho.
Fabi kama Fabi.
Mambo vipi baba?
Zela toto Kila mtu anakujua wewe mzee wa toto, mzee wa mishangazi, na sijakuona kia Mungu na kama siku 4 5 hivi sikuoni mtaa huu.
Kama kawaida.
Ulikuwa umefungiwa na mama gani?
Baba, nilikuwa nimetoka kidogo, lakini sasa ndo naingia mjini hapa. Niambie.
Ah, yani ina maana kumbe ulisafiri au kuwepo kabisa mtaa huu?
Ndio.
Ah, basi mimi nikajua labda ulikuwepo ila umefungiwa ndani na mama wa watu huko.
Acha mambo hayo bana.
Nikataka
Mimi nimetoka kupanga mipango huko ujue huko. Yaani hapa ndo naingia mjini ndo tunaona. Nipe habari.
cha kukwambia sina, ila kuna taarifa zozote umezipata mtaani hapa kuhusiana na Nunda?
Hapana.
Hujapata?
Sijapata, yani ndo naingia mjini sasa hivi hapa.
Kwani kumbe ulisafiri, ulitoka.
Sina taarifa yote. Ndio.
Sawa, unaweza ukawa upo mtaani lakini simu siku hizi kuna vilongalonga yenyewe akikupigia mtu msingi jelo tu, akipata jelo siku hizi kuna vocha hadi ya 200.
Ndio.
Sasa unaweza kukuta mtu kama hizo hujazipata achana nazo. Ila kingine ambacho cha umuhimu na kikubwa, mimi pale mtaani kwangu pale kuna mdada mmoja amehamia kwenye ile nyumba mpya mpya ilikuwa inajengwa.
Ndio.
Yule dada yule mimi ndo nimezoeana naye sana. Sasa kaniita leo asubuhi, bwana ndugu yangu Nyakindiku na kuomba, mimi bwana bomba langu limepasuka ili nitafutie fundi bomba. Nikamwambia naye anaitwa Blaza Fabi.
Ndio, ndio. Ndio.
Bisho bisho, nimekusifia.
Swadakta hiyo.
Haki ya Mungu nimekusifia, nimekupa pambo. Na yule dada anavyoonekana na kasingomazo. Kwa hiyo unaweza ukajiongeza. Kwa hiyo licha kujiongeza ndugu yangu nikasema hapa nimpigie pande bwana Fabi.
Ndio, ndio.
Yaani bwana, naona hapa tunaongea tunarudi hapa hapa, tunaongea tunarudi hapa hapa. Kifupi, we unachotakiwa kuelewa, mimi nina haki serikalini. Mimi kwenye kuchagua viongozi nimechaguliwa kisheria katika chama, vikao vya chama nimechaguliwa, na wananchi pia siku ya kupiga kura nimechaguliwa. Kwa hiyo nina haki, nimepewa dhamana ya kulinda mitaa. Ndio maana nasema hii kesi haina haja kuipeleka tena huko. Haya mambo nayamaliza mimi huku huku chini.
Sasa iko hivi. Wewe umepiga simu kwamba yule mtumiwa ameamka, ndio kilichotuleta. Lakini lazima tujizirishe, tudhibitishe nini kilichotokea. Ikiwezekana wewe tunakuchukua naenda kudhibitisha swala hilo kwamba ona nini kilichotokea.
Na achukulie akapimwe kama ameumia kwenye fuvu au nini.
Yani oya mzee, sikia bana. Kwanza unaweza ukaenda, yani hapa ni mimi, ni mambo ya serikali.
Niende vipi? Kwani wewe tulishauriana tumpigie simu aje?
Sasa hapa mimi naweka jambo vizuri.
Sasa sisi tunaweka kila kitu sawa.
Haya mambo ya kupimwa ya nini sasa hapo? Tunapima kitu gani hapo? Bana sikia bana. Mimi narudi tena nazungumza kwa sauti ya mamlaka kama mjumbe. Nasema hivi, hii kesi imeisha. Alafu usichojua wewe ni mtu muhimu katika taifa. Wewe unatakiwa ufuatilie mambo makubwa makubwa huko, madawa ya kulevya, majambazi sugu, makesi mazito mazito, hivi vidogo vidogo vya kuku. Niacheni mie namaliza bana. Kuna haja gani kukusumbua baba eh?
Hii samahani, naomba nikuulize mjumbe swali moja tu. Hivi unajua mipaka yako iko wapi? Sababu nakuona kwamba unajivisha madaraka makubwa, labda nikukumbushe. Wewe huko chini ya mwenyekiti.
Kuna ngazi tofauti tofauti. Sasa naona unavaa madaraka ya kujiza serikali, serikali, hujui mipaka yako. Labda ngombe kitu kimoja. Katika hili lazima twende tukadhibitishe, tukazilishe, tukahakikishe kwamba nini kitotokea. Hata kutokana na hili. Mjumbe, naona kama hapa kuna ukakasi hupo ndani yake.
Aisee bwana, hiyo itakuwa tamu zaidi hiyo. Na hapa mimi ndo naingia mjini na mjini ndo huu, na hapa hapa nimepata mchongo. Huo mchongo nishaupokea, ila sasa sikiza, mimi ndo nimefika. Niache kwanza niingie kitaa pale home kabisa. Umeone? Nifanye mambo yangu vizuri, alafu huo mchongo tuufanye. Muda mchache tu, sinaingia tu dakika chache baba, si unaona hata kibegi sijakituliza bwanangu.
Sasa kabla ya yote nikupange kabisa, mimi yule dada nishaelewana naye hadi bei.
Ndio.
Dada akasema anatoa 30,000. Kwa kwenye 30,000 hiyo akishatoa mimi si ndo napokea, wewe si umjui? Mimi nakupea 10, mimi nakula 20 kama wakala. Mimi si ndo nimekutafutia kazi.
Huo ni mkorogano. Yaani unakoroga koroga. Yaani mimi niende nikafanye kazi pale, alafu nikupe 20, mimi ni baki na 10. Uliona wapi?
Ili je, ukweli wewe kazi unaijua? Kazi si nimeitafuta mimi. Wewe mtu anatoka huko zake wapi huko Ivory Coast, mtu anatoka huko Ghana, mtu anatoka wapi huko anakuja Tanzania kucheza mpira, lakini yeye wakala ndo anayepokea mshahara. Sasa wewe mimi nimekutoa huku bondeni na kupeleka kwenye mijengo ya watu, afu unataka ulela nyingi, mimi ni lela ndogo. Wewe vipi wewe?
Sikiza, huo ni mkorogano. Sasa sikiza nikwambie, wacha nifike. Kama mchongo upo, upo. Utancheki. Sifanyi ujinga wewe baba.
Wewe mbwa nini? Kazi upati. Ushaanza kuleta utata hata kazi hujaiona. Naenda kufanya mwenyewe, naenda kutafuta mipira na mifuko nafunga. Bwege.
Na wasiwasi juu ya hili.
Hiyo unazungumza hiyo ndo nzuri.
Ehe.
Tutoke hapa tukamfuata yule bwana au aitwe waje wakae wawili wayazungumze.
Sawa.
Ehe, yule bwana anasema ni mtuhumiwa na yeye ni kama mjumbe, wakae chini wazungumze yaishe.
Yaishe vipi? Tukae chini tena wewe bana. Hamna mambo ya kukaa chini hapo bana.
Bwana, mimi nijue niko upande wako wewe.
Sasa kwa upande wangu alafu hata ueleweki unachongea.
Afande, sikiza nikwambie ukweli. Yule bwana sio mwizi.
Hey.
Yule bwana sio mwizi hata kidogo. Ila alikuwa anamdai pesa huyu bwana Mkojani. Akawa hataki kutoa pesa, yule bwana ndo kupandisha moli kutaka kumkunja achukue hela yake. Huyu bwana kamuitia mwizi, yule bwana ndo anapigwa. Kwa hiyo chanzo chote ni huyu hapa. Naongea afu anajifanya mjanja.
Sasa kumbe mjumbe ndio maana akasema hapa kuna tatizo, tunazunguka swala zima liko kwako. Sasa mimi naomba kitu kimoja.
Mwe.
Hata ubishi hii unaenda hii. Yaani asalala na kukosa.
Punguza kuninyasa nyasa.
Nakwambiaje? Unaenda hii.
Bana, hebu tulia bana na wewe bana.
Ndio sasa sina kwambia kweli.
Unataita mambo yako ya vituko vituko hapa. Sikia bana, nalipa.